Hapa kwa lengo la kujengeana uelewa wa pamoja kuhusu masuala yanayohusu usajili na usimamizi wa jumuiya za kitaaluma, kijamii, kiutamaduni, kidini na kiuchumi. Jumuiya hizi kwa ujumla wake zinajulikana kama jumuiya za kiraia, ambapo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Ofisi ya Msajili wa Jumuiya ndiyo yenye dhamana ya kusajili na kusimamia jumuiya zote zenye lengo la kudumisha amani na usalama hapa nchini. Jukumu hili la usajili na usimamizi wa jumuiya haliwezi kufanyika kwa ufanisi ikiwa bila nyinyi makatibu tawala wa mikoa kuhusika kwa ukamilifu. Hii ni kutokana na ukweli kwamba pamoja na jumuiya hizi kusajiliwa na wizara, lakini zimekuwa zikitekeleza shughuli zake katika maeneo yenu ya utawala. Ndugu washiriki, mtakubaliana na mimi kwamba pamoja na jumuiya majukumu mengine, makatibu tawala wa mikoa ndio makatibu wa kamati za usalama za mikoa ambazo zimekabidhiwa majukumu muhimu ya kusimamia na kuhakikisha usalama na utulivu katika maeneo yao. Hivyo ni katika msingi hiyo wizara inaendelea kusisitiza umuhimu wenu katika zoezi la usimamizi na usajili wa jumuiya za kiraia katika maeneo yenu. Ndugu washiriki, jumuiya za kiraia zina mchango mkubwa katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii na kuchangia katika maendeleo endelevu ya kijamii na taifa kwa ujumla wake, katika kuchochea ubunifu na ukuaji wa uchumi, utoaji wa huduma za kijamii kama vile shule, hospitali na kadhalika. Hivyo mtakubaliana na mimi kwamba kwa kuwa kuzingatia mchango mkubwa wa jumuiya hizo, zoezi la usajili lina umuhimu kubwa kwa pande zote, yaani upande wa serikali, jumuiya zenyewe na jamii kwa ujumla. Pili, kulinda haki na maslahi ya wanachama wa jumuiya za kiraia. Usajili unaweza kusaidia kulinda haki na maslahi ya jumuiya za kiraia. Kwa kusajili jumuiya ya kiraia, wanachama kupitia jumuiya hizo wanapata ulinzi dhidi ya unyanyasaji, ukandamizaji na ukiukwaji wa haki zao, na ulinzi dhidi ya vitendo vya ubadhirifu na ufujaji fedha na mali za jumuiya zao. Tatu, kurahisisha ushirikiano na serikali pamoja na wadau wengine. Jumuiya za kiraia zilizosajiliwa zina uwezo wa kushirikiana na serikali, mashirika ya kimataifa na wadau wengine katika miradi na shughuli za kimaendeleo. Usajili unaweza kuwa muhimu katika kuanzisha ushirikiano na kupata rasilimali na misaada kutoka kwa wadau hao. Nne, kudumisha uwazi na uwajibikaji. Kwa kusajili jumuiya za kiraia, serikali inahakikisha na kudumisha misingi ya uwazi na uwajibikaji. Hakikisho hilo linatokana na masharti ya lazima ya kisheria ya kuandaa na kuwasilisha taarifa za fedha za mapato na matumizi kwa za jumuiya ambazo hutakiwa kuwasilishwa na kupitishwa na wanachama kupitia mkutano mkuu wa jumuiya zao kabla ya kuwasilishwa ofisi ya msajili wa jumuiya. Na tano, kukuza uendelezaji wa sheria na taratibu. Usajili unaweza kuwa njia ya kukuza uendelezaji wa sheria na taratibu zinazoruhusu jumuiya za kiraia. Mchakato wa usajili unaweza kuwa fursa ya kuboresha mfumo ya usimamizi na udhibiti ili kuhakikisha kuwa jumuiya hizo zinafanya kazi kwa ufanisi na kwa kuzingatia miongozo ya kisheria. Kadhalika, kumebainika changamoto za uanzishaji holela na utitiri wa nyumba za ibada katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Baadhi ya jumuiya za dini hususan makanisa na misikiti imebainika kujengwa katikati ya makazi ya watu. Kuna mrundikano wa taasisi nyingi kwenye eneo dogo, na baadhi ya taasisi kutumia sauti za juu na hivyo kusababisha adha na usumbufu kwa jamii. Vile vile, baadhi ya jumuiya za kiraia zimeripotiwa kujihusisha au kutumika katika kufanikisha kutendeka kwa makosa ya jinai na vitendo vingine vyenye madhara kwa jamii. Miongoni mwa makosa hayo ni utakatishaji fedha haramu, ugaidi, ufadhili wa shughuli za kigaidi, usafirishaji haramu wa binadamu, biashara haramu ya silaha na uwepo wa jumuiya za kidini zinazotoa mafundisho potofu na hatarishi kwa usalama wa raia kiafya ya mwili na kiakili.
Ndugu washiriki, kama ambavyo nimeeleza awali, changamoto za aina hii zinahitaji ushirikiano pamoja katika ushughulikwaji wake ili kuendelea kudumisha hali ya utulivu na usalama katika maeneo yetu. Hivyo, mkiwa kama viongozi mliopewa dhamana ya kuwezesha ustawi wa jamii katika mikoa yenu, ni vyema mkatambua kuwa mnao wajibu mkubwa wa kuendelea kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika kuondoa changamoto hizi kwenye jamii zinazozunguka.
Kwamba sisi kama wizara kwanza tunafurahi na kuwakaribisha sana nyinyi ambao mmeitikia mwito wetu kuja kushiriki katika uzinduzi huu adhimu wa kampeni za usajili wa jumuiya za kiraia hapa nchini kwetu Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya kampeni hii kwa mwaka huu itakuwa ikisema usajili na usimamizi wa jumuiya kwa maendeleo na ustawi wa taifa letu. Uzinduzi wa kampeni hii kwetu sisi ni muhimu sana, kwani tukiamini kwamba utaongeza kasi na tija katika usajili na katika usimamizi wa jumuiya za kiraia ambazo zipo katika maeneo tunayoyaongoza au maeneo ambayo tunakofanyia kazi. Tunayo furaha kubwa kwa sababu tunajua kwamba kila hatua tunayoichukua leo itawezesha sio tu katika usimamizi, lakini pia kuleta takwimu sahihi za asasi au taasisi za kiraia ambazo tunazo kwenye nchi yetu. Walionitangulia kusema wameeleza umuhimu wa kuwa na rekodi sahihi au takwimu sahihi za taasisi hizi ambazo sisi kama upande wa serikali tunathamini sana. Kampeni yetu inalenga katika kukumbushana zaidi umuhimu wa jumuiya za kiraia na madhara yanayoweza kusababishwa iwapo jumuiya hizi zitakosa usimamizi na uratibu mzuri. Na hivyo tunadhani ni muhimu kuweka mkazo, tukazindua na tukashirikiana pamoja kwenye kampeni hii adhimu ya kuhakikisha kwamba wote ambao wanafanya kazi katika eneo hili basi wanasajiliwa na waweze kutambuliwa rasmi.